Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, swala la mpira kwa Mbwana Samatta limekuwa ni swala ambalo limechanganya watu wengi sana Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na nchi zote kuanzia Afrika Mashariki, lakini pia mpaka nje ya mipaka ya Afrika Mashariki. Limekuwa ni jambo ambalo kila ambaye amepata airtime ya kuweza kulisikia basi limemgusa kwa namna moja ama nyingine. Leo naomba nikusogeze karibu na mshahara wa Mbwana Samatta kwa mjibu wa kila ambacho mchekeshaji number 1 legendary nchini Tanzania, simzungumzii mwingine of course, mimi namzungumzia Joti Official, ameweza kutaja kiasi ambacho kinaingia, pesa ambazo zinaingizwa na Mbwana Samatta kuanzia mwaka mmoja na akaishia siku moja, lakini mimi nakupeleka mpaka dakika moja, lakini bila kusahau pia mpaka sekunde moja. Mbwana Samatta anakuwa anaingiza shilingi ngapi kwa kadri ya pesa ambayo anapatiwa na Aston Villa. Kwa wale ambao hawamfahamu Joti, Joti ametoa takwimu ya kiasi ambacho Mbwana Samatta anaingiza kwa mwaka mmoja. Kwa mjibu wa kile ambacho Joti ameongea bila kupindisha pindisha, anakwambia Mbwana Samatta anaingiza kiasi cha shilingi bilioni 8 kwa mwaka mmoja. Unaweza ukapiga hiyo mahesabu, watu natafuta miaka yako yote ambayo Mwenyezi Mungu atakujalia kuishi kwa pesa ambayo anaingiza Mbwana Samatta ndani ya mwaka mmoja. Ni kiasi kikubwa hatari, yani ni kiasi kikubwa haina mfano. Mbwana Samatta anatengeneza kiasi kikubwa cha fedha ndani ya mwaka mmoja tu ambacho ni sawa na bilioni 8. Lakini tukianza kudadavua sasa bilioni 8 ndani ya mwaka mmoja, kuanzia siku moja mpaka tunashuka kwenye dakika mpaka tunashuka kwenye masekunde, ni kiasi gani ambacho anakuwa anakiingiza? Inakuwa namna hii hapa. Bilioni 8 ukiigawa ndani ya mwaka moja utagundua kwamba bilioni 8 inagawiwa ndani ya miezi ipatayo 12. Lakini kwa kila ambacho alikuwa amekizungumza Joti, mimi nimeenda straight kwa namna ambavyo yeye alikuwa amezungumza. Ndani ya bilioni 8, Joti anakuambia ndani ya mwezi mmoja anaingiza milioni zipatazo 610. Wale ambao mmesomea mahesabu mnaweza mkatusaidia kupiga mahesabu hapo. Ndani ya mwezi mmoja anaingiza milioni zipatazo 610. Mimi nimejaribu kuchukua hapa hesabu zangu za kawaida nikazidisha milioni 610 kwa mwaka, mwaka una miezi 12, nikazidisha nikapata bilioni 7.3. Kwa hiyo hesabu za Joti hata kama haziko sahihi basi zinakaribiana kidogo na ukweli. Kwa wale wana mahesabu, mkipiga mahesabu yenu hapo mnaweza mkagundua jambo. Oh yeah, yani anaingiza zaidi ya milioni 610 ndani ya mwezi moja Samatta. Lakini pia tukiachana na hii pesa ambayo anaingiza ndani ya mwezi moja, tukaenda kuangalia kwa wiki sasa anakuwa anaingiza kiasi gani? Pesa milioni 610 ikiwa ni pesa ya mwezi moja, na mwezi mmoja tunafahamu ya kwamba una wiki zipatazo 4. Ukigawa hapo katikati utagundua kwamba Mbwana Samatta ndani ya wiki moja tu anapata pesa ambayo ni sawa na milioni moja, I mean milioni 153. Hiyo ni pesa kamili taslimu ambayo anaipiga ndani ya wiki moja. Milioni 153 ndo pesa ambayo Mbwana Samatta anaingiza ndani ya wiki moja tu. Sasa hapo nani Tanzania ataingiza hiyo pesa? Yani ni constant, sio pesa ya kugushi, sio pesa ya kubabaisha, ni constant. Kila inapotimia wiki moja anapiga milioni 153. Na tukisema tunaachana na masuala labda ya wiki wiki, tuje tusogee sogee hapa katikati karibia na siku moja sasa. Kama ndani ya wiki moja napiga milioni 153, tunafahamu wiki moja tumejaliwa kuwa na siku zipatazo 7. Je, tukichukua hiyo milioni 153 tukagawa kwa siku zipatazo 7, Tunapata shilingi ngapi? Tukigawa hapa, nikichukua 153 nigawe kwa 7, ninapata 21.78571429 na kuendelea huko mbele, ambayo nikigawa kidogo kidogo ninakuja ninapata 21.8. Kwa ni kama 22. Mchekeshaji Jota anakuambia ndani ya siku zipatazo 7 ambayo ni wiki moja, Samatta anaingiza milioni 1.53, ambayo tukigawa ndani ya siku moja Samatta anaingiza pesa ambayo ni shilingi milioni 21. Yani Mbwana Samatta kilala tu akaamuka siku hiyo, basi utakuta ameshaingiza milioni 21. Nani ambaye anatengeneza pesa kama hiyo kwa siku moja? Inakuwa ni ngumu sana sana. Yani mimi nasemaga no comparison at all. Mbwana Samatta anapiga hela nyingi sana Tanzania, sidhani kama kuna mfano. Okay, sasa tuachane na hii ambayo Mbwana Samatta labda anaipiga ndani ya siku moja, twende ndani ya risali moja. Siku moja tunafahamu ya kwamba ina masaa 24. Yes, ndani ya masaa 24 hayo tukisema tupige risali moja moja, Mbwana Samatta anatengeneza kiasi cha shilingi ngapi ndani ya risali moja? Nikisema nagawa milioni 21 ambao ni pesa ambayo anaingiza ndani ya siku 7, nigawe ndani ya saa 24 kwa sababu siku moja ina masaa 24. So tukichukua masaa 24 hayo kwenye hiyo milioni 21 tunapata shilingi ngapi? Nikigawa haraka haraka hapa milioni 21 nigawe kwa masaa 24. Milioni 21 nigawe kwa masaa 24. Pesa ninayoipata bwana hapa ninapata 700,000 na ushe. Milioni 21 nikigawa na hii pesa hapa ninapata, gawa kwa masaa 24 ninapata ni 875,000. Mwanzoni nilisema 700,000, inazidi ni 875,000 ndo pesa ambayo anakuwa anaingiza kila baada ya risali moja. Yaani wewe ukiona tu imeingia saa 2 ukakaa kidogo ingia saa 3, jua hapo tayari ameshapiga milioni 1,600,000. Yaani hayo ni masaa mawili, kwa sababu risali moja anapiga 875,000. Sasa tuassume sasa Mbwana Samatta anaingiza hiyo pesa, na hii pesa ni pesa ambayo anaingiza ndani ya risali moja. Vipi kwa kila dakika anakuwa anaingiza shilingi ngapi? Tunafahamu kwamba saa moja ina dakika 60, Yes, saa moja ina dakika 60. So tukisema tunachukua hiyo shilingi ambayo anaingiza Mbwana Samatta 875,000 kwa risali moja, tukiingiza kwenye, I mean hii anaingiza kwa dakika bwana. Tukisema tunaiweka sasa kwenye masuala ya dakika moja anaingiza shilingi ngapi? Utagundua kwamba Mbwana Samatta anaingiza 14,587 ndani ya dakika moja. Yaani yeye ukiona tu dakika moja ta inaingia dakika ya pili ameshaingiza 14,000 hapo. Ukikaa kidogo ukashangaa dakika ya tatu ameshaingiza 28,000. Akiingiza dakika ya 4 ameshaingiza, hey, unajikuta tayari na 56,000. Kwa kila baada ya dakika moja Mbwana Samatta na pesa isiyopungua 14,000 inaingia mfukoni mwake. Hiyo ni dakika moja. Sasa nikupeleke mimi kwenye sekunde. Kila sekunde wanasema dakika moja ina sekunde zipatazo 60. Kama dakika moja na sekunde zipatazo 60, je, kila sekunde anaingiza shilingi ngapi? Hey, hatari. Yaani ile unahesabu moja ameingiza 240 na kitu. Ukihesabu mbili ameingiza 240 na kitu tena. Ukihesabu tatu ameingiza 243. Yaani unagundua kwamba Mbwana Samatta ni miongoni mwa wachezaji pekee Tanzania, Afrika Mashariki nzima, mimi naweza nikasema, sababu sidhani kama kuna ambaye anamkaribia. Mbwana Samatta ndani ya muda mfupi sana anakuwa anaingiza pesa nyingi sana sana sana. Unaweza ukaangalia we mwenyewe hapa, ndani ya kila sekunde moja anaingiza zaidi ya 240 na kitu, na hiyo sio pesa ya kugushi, ni pesa pekee ambayo yeye anaipiga ndani ya muda mfupi. Mwana has_billion, natamani ni kuinform ya kwamba Tanzania tumejaliwa kuwa na wachezaji kadhaa. Tunaye Msuva ambaye anachezea pia timu nyingine ya nje. Hata kama hamkaribii Mbwana Samatta, na yeye anaingiza kiasi fulani hivi cha pesa, ambayo hiyo pesa ukiipiga kitanzania Tanzania anapata na yeye bwana. Yaani kama ni mshiko basi na yeye anaingiza. Lakini nje hapo pia tutagundua kwamba pesa zinazopatikana zimekuwa ni nyingi, na has_billion itaendelea kupa kila update. Juzi Aston Villa amecheza na timu nyingine, Aston Villa wakawa wameshinda, lakini Mbwana Samatta hakucheza kwa sababu ndo kwanza alikuwa amesajiliwa. Kikubwa zaidi kingine.
Natamani muendelee kukaa hapa kwa sababu kuna update nyingi ambazo tunaendelea kuwasogezea zaidi masaa yote 24 na siku zote 7 za wiki. Kipato cha Mbwana Samatta ni hatari sana sana sana. I'm out. Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HB TV, Bill has_billion, nitage HB has_billion ndo majina yangu. Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.